Mheshimiwa Makamu wa Rais, umegusa sana nyoyo za hawa vijana kwa kuwakaribisha hapa leo jioni. Ndio maana hata captain tayari amesha book invitation nyingine ya dina hapa. Maana yake ni kwamba tutashinda mambo, mtatuita tena hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika familia mtoto anayefanya vizuri hutiwa moyo. Mtendaji mkuu wa TFF ameeleza kwa kirefu kazi kubwa ambayo vijana wameifanya, kazi kubwa ambayo walimu wao wamefanya. Mechi zaidi ya 12 vijana wanacheza kwa mafanikio makubwa. Kitu kimoja tu kugusa mtendaji mkuu ni kwamba kwa kweli kuna sehemu zingine hawa vijana wamefanya maajabu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuna wakati mpaka leo ikatangazwa tu kwamba nchi kama Misri ambayo ni nchi za mpira barani Afrika inacheza kwa mfano Taifa Stars, wote tunapata matumbo joto. Siwasemi sana Taifa Stars, sijui wanajisikiaje wao, maana kwa kweli 90% tutachapwa. Hawa vijana wameigeuza hiyo, sasa hivi ikitangazwa wanapambana na Misri, matumbo joto yanakuwa Misri. Wamekutana mara mbili, walishangaza nchi mara ya kwanza, nafikiri waliwapiga ilikuwa 2-1. Waliporudia mara ya pili ikawa 3-2. Hawa vijana wamefanya vitu vya ajabu sana. Hatujawahi kufanya mambo ya ajabu kama waliofanya vijana. Kwa mfano, hata mara nyingine vinakosa hata huruma. Nafikiri muendelee hivyo hivyo. 9-0 kuipiga Seychelles. 9-0. Mara nyingine sema hivi hawa watoto wetu hao wamepata damu nyingine, lakini mimi nafikiri endeleeni hiyo huruma msiwe nayo, endeleeni hata 15 bila, sio mbaya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sitaki kabisa kukuchosha, tumeongea mengi, wazee wameongea mengi, lakini nitaka nigusie kitu kimoja kidogo tu kimetokea leo, kinaweza kutokea kwenye magazeti kesho kikakusikitisha kidogo. Na kwa sababu kimesha kutokea kwenye, nimeanza kuona kinajitokeza kwenye mitandao ya jamii kwamba vijana wetu hawa walikuwa wanakuja kwako, basi lao likasimamishwa na TRA, wakaondolewa kwenye mabasi, magari yakachukuliwa. Kwa hiyo ikabidi viongozi wa TFF waanze kuhangaika kutafuta magari mengine, sio wameingia kwenye daladala ndio imewaleta hapa. Mheshimiwa Makamu, nitaka niseme kitu kimoja kama kiongozi wa hii wizara, tena mbele yako mkuu wangu. Swala la kodi ni swala muhimu na lazima kila mtu alipe. Hilo kabisa halina mbadala, halina msamaha. Lakini nataka nitumie fursa hii kuwasisitizia TRA, tumieni busara katika kukusanya kodi. Naagiza leo katibu mkuu wangu leo hii nilipopata taarifa ahakikishe ndani ya siku 2 anakaa na katibu mkuu Wizara ya Fedha na kamishna jenerali wa TRA, wakae pamoja. Haya mambo ni so embarrassing. Tunakwenda kwa kiongozi wetu wa nchi, wewe ndio unaona ndio opportunity ulipoenda na atakupa wewe mabilioni hayo kwa kusimamisha gari. Halafu ni kama wanawatengeneza biashara wakina Yono. Kwa sababu mwaka jana nilisoma kwenye magazeti, lilichukuliwa gari vile vile la TFF, waliporudishiwa ikabidi TFF ilipe milioni 20 kuwalipa Yono kwa kushika tu ile gari. Kwa hiyo nafikiri kuna milioni 30 sijui mtalipa kesho, na itabidi kwa niwaambie TAKUKURU wafuatilie hela kama iendi huko tena. Kwa sababu sielewi ni mchezo gani unaofanyika hapa. Na nasema kwa masikitiko kwa sababu timu hii ilipoanza, mimi nimewastadi sana vijana, mlipoanza 2015 mechi yao ya kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa vijana kutokana na kufungiwa akaunti zao ilibidi waende kwa basi kwenda kushindana na Burundi. Wamefika Kigoma hoi, basi lao hoi, yani sasa hata basi ikawa hoi, ikabidi kuomba timu ya Burundi ishuke ije Kigoma. Nafikiri sijakosea. Timu ya Kigoma ikaja ya Burundi, vijana wetu wakapigwa 2-1. Sasa leo nimeona basi nakamatwa tena, nimesikitika sana. Hamwezi kusubiri mpaka tuko kwenye kampeni ya kitaifa Ya kuwanyanyua vijana tupate sifa kitaifa, na wewe ndio unajidai unajua kukusanya kodi. Tumieni busara. Naogopa nisiposema haya kesho wanaenda airport wanaweza kuzuiwa tukakosa hata ndege kwenda Morocco. Na ukishindikana huo mkutano, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nitakuja kushtaki kwako. Hicho kikao ninachoagiza kifanyike, kifanyike. Sitaki kusikia tena kuhusu hili deni. Maana deni lenyewe ukiuliza vizuri ni aibu hata kusema mbele ya watu, ni sisi wenyewe ndani ya serikali tunajichanganya.